Naam, kidogo ningependa tukumbushane sheria za mpira huu wa makaratasi. Kwa kawaida, tunajua mpira huu ni mpira kama kawaida, lakini una sheria zake tofauti, na tumeona wengi wameonyesha uwezo wao kutokana na mpira huu wa makaratasi. Mwenye mpira ndiye anaye haki ya kuchenga anavyo.
Allah!
Sheria ya pili, kama unawachenga wenzako chobo, unatoka.
Been a little too nice to y'all. Now I gotta up price on y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. 86
Sheria ya tatu, mpira huu hauna refa au mwamuzi, ila mwenye mpira ndiye anao uwezo wa kufanya maamuzi makosa yanapotokea. Sheria ya nne, penalti yoyote itakayotokea, mwenye mpira ndiye anaye haki ya kucheza penalti hiyo.
Taffarel, partiu, bateu.
Allah!
Sheria ya tano, timu ya mwenye mpira ikishindwa ni viboko baada ya mechi.
Nossa, pegou, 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 vamos lá, mão esquerda, um, dois, três, pegou, acabou, acabou.
Allah!
Sheria ya sita, ukimtega mwenye mpira basi ana uwezo wa kukutoa nje.
Responds and it's a yellow card for Cristiano.
Ukiwa kwenye timu ya mwenye mpira na uuze bao, ana haki ya kukutoa nje.
Needs no hype. It's Cristiano Ronaldo. He responds and it's a yellow card for Cristiano.
Mpira unaisha pale giza linapoingia ama mwenye mpira akiitwa nyumbani, maana ataenda na mpira wake.
Been a little too nice to y'all. Now I gotta up price on y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. 86
Watakaofungwa bao la kwanza ndio watakaotoa mashati.
Allah!
Sheria ya 10, ukipiga mpira kwa nguvu na utoke nje uende uingie ndani ya nyumba ya mtu, hauchezi.